Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ambayo ametupa ili tuweze kuwa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema tunajifunza kwa habari ya kusamehe na kujisamehe. Neno letu la msingi tulilipata katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 26 mstari wa 9. Ndiko ambako tulipata neno letu la msingi. Bwana asifiwe. Lakini ni maombi yangu kwa Mungu kwamba hichi tunachojifunza kikawavushe watu, asiwepo hata mmoja ambaye atabaki njiani. Natamani kile ambacho nakiona ndani yangu kiingie ndani yako, alafu na kikawe msaada. Bwana asifiwe. Tunaangalia namna ya kusamehe lakini pia kujisamehe. Samueli wa kwanza mlango wa 26 mstari wa 9. Maandiko anasema hivi: lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana, naye akawa hana hatia? Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata. Atashuka kwenda vitani na kupotea. Mstari wa 11, hasha, nisiunyoshe mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Lakini sasa tafadhali twaa hili fumo lililoko kichwani pake na hili gudulia la maji, nasi twende zetu. Nachotamani ukione katika haya maeneo, na tamani sana uone Daudi alivyohakikisha haingii kwenye mtego wa kulipa kisasi, manake mtego wa kutokusamehe. Bwana asifiwe. Na nikakufundisha nikasema, watu wengi tumeshindwa kusamehe kwa sababu kibibilia neno msamaha sio la watu wote. Unanielewa vizuri? Yaani kitu kinaitwa kusamehe sio kitu chepesi hata kidogo. Ukiona mtu amefikia mahali anakwambia nimekusamehe, huyo mtu amefanya jambo kubwa sana. Maana hakuna kusamehe kama haujaumizwa. Sawa sawa, eh? Hakuna kusamehe kama haujaumizwa. Yaani mpaka unamwambia mtu nimekusamehe, manake amekuumiza mpaka umeumia kweli. Bwana asifiwe. Tunaelewana kanisa la Mungu? Amekuumiza mpaka ukaumia kweli. Nikakuambia mazingira ya Daudi. Daudi ameumizwa na Sauli, amejeruhiwa na Sauli kuliko unavyofikiria. Ni mtu ambaye anaenda nyumbani kwa Sauli kumsaidia Sauli, lakini Sauli anamgeuka. Kuna watu ambao tumetoa misaada kwa watu, ile misaada imegeuka mateso kwetu. Tulichukua nafasi za kuwasaidia, lakini ule msaada ukageuka mateso kwetu. Nimesema hakuna msamaha unaweza ukautangaza pasipo kuumia. Msamaha wowote unatangazwa na watu walioumizwa. Watu walioumizwa ndani.
Daudi anashangaa, nimeitwa kwa mfalme nimsaidie, sijaja bahati mbaya, nimeitwa nimsalimie. Mfalme anaposhukiwa na roho mbaya, natakiwa nimpigie kinanda. Biblia inasema Daudi alikuwa stadi wa kupiga kinanda. Anapiga kinanda, mfalme anajisikia furaha. Lakini ghafla kwenye kupiga kinanda, mfalme ajali furaha aliyosikia, anaona mkuki unarushwa pap, unamkosa. Daudi anakimbia. Jonathan mtoto wa Sauli anamfuata Daudi, anamwambia ninayajua baba yangu anayoyawaza. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku Sauli alimwambia Jonathan, achana kufatana na Daudi kwa sababu ufalme ukiondoka kwangu unatakiwa uje kwako. Daudi akiwa mzima ufalme utakuwa kwake. Kwa hiyo Daudi afe. Daudi anatakiwa afe. Kwa hiyo Daudi ana ripoti zote za Sauli juu yake. Maandiko anasema siku moja Daudi akiwa amejificha, Jonathan akamwambia Daudi, mimi nitaenda kwa baba yangu, nikienda kwa baba nataka nipime hasira ya baba. Akamwambia, wewe ukiwa kule nitakuja, ukiona nimerusha mshale ukaenda mbali, kimbia hapa, baba yangu anataka uhai wako. Na kweli akaenda kwa baba yake, akaeleza mambo ya Daudi, akaiona hasira baba yake. Alipofika kule kondeni alikokuwa amejificha, akarusha mshale. Maandiko yanasema Daudi akajua ya kwamba hasira ya Sauli imewaka juu yake, akakimbia akaenda mlimani. Haitoshi ameenda mlimani, yule yule aliyemkimbia amemfuata mpaka kule. Biblia inasema Daudi anakutana na Sauli ana kwa ana, macho kwa macho mbele yake, lakini akiwa amelala. Bwana asifiwe. Akiwa amefanyaje? Akiwa amelala. Sasa angalia maamuzi ambayo anayachukua. Anasema tusimuue Masihi wa Bwana. Haki ya Mungu. Kwa kweli Mungu atutunze. Hii kitu sio rahisi. Kitu sio kirahisi kabisa. Anasema Mungu atamshughulikia mwenyewe. Lakini shida nikasema sisi hatujaruhusu Mungu kuvishughulikia mwenyewe. Tunamalizana nao. Alinisema vibaya na mimi nikipata chansi namsema vibaya. Umenielewa? Alinidharau na mimi nikipata chansi namdharau. Alinitukana na mimi nikipata chansi namtukana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimesema namba moja, msamaha unatangazwa na mtu aliyeumizwa. Mtu aliyeumizwa ndiye anayetangaza msamaha. Bwana asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Tunaelewana watoto wa Mungu? Okay. Luka 17:1-5. Luka 17:1-5. Msamaha unatangazwa na mtu aliyeumizwa. Na ndiyo maana tunajua tuna maumivu mengi sana, lakini tunataka tutangaze msamaha pamoja na kuumizwa pia. Msamaha unatangazwa na mtu aliyeumizwa. Na andika ka pointi haka hapa kapili, kusamehe sio jambo jepesi hata kidogo. Kusamehe sio jambo jepesi hata kidogo. Na siku zote kitu kisicho chepesi kimebeba faida. Yaani siku zote unapoona jambo linakuwa zito sana, sio jepesi, limebeba faida. Kwa nimesema kusamehe sio jambo jepesi, lakini siku zote kitu kilicho kizito kimebeba faida. Kwa hiyo shetani hulazimisha kiwe kizito ili tukiache. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unasema tuachane nayo tu, anafanya mambo mazito. Kwa hiyo hii itakusaidia pia unapokutana na mambo mazito kwenye maisha, Unayatumia hayo mambo mazito kama mtaji. Bwana asifiwe. Sasa angalia kwa sababu gani nimesema maneno hayo. Wakati Daudi anamtangazia msamaha Sauli, anamwambia Mungu atashughulika na wewe. Alikuwa anatengeneza mazingira mazuri kwenye ufalme wa kwake. Kuna watu wamekuwa wafalme lakini wametengeneza visasi. Kwa sababu gani? Kuna vita ambayo walitakiwa wamwachie Mungu, wenyewe wakapambana nayo. Walipofika kwenye nafasi ile vita ikawa mwiba kwao. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Iko namna hii. Kuna watu kwenye safari ya kwako wanapaswa wakutukane, na wanapokutukana unapaswa usiwajibu, kwa sababu kile kitu ambacho unaenda kukifanya ndicho kitakachowajibu. Ukiwajibu sasa, jibu la baadaye halitawasaidia. Unajua, usipokuwa na nafasi lazima udharauliwe, lakini unatakiwa usamehe. Mgeukie jirani yako, mwambie kama hauna nafasi lazima udharauliwe, lakini samehe. Mwambie kama hauna hela lazima udharauliwe, lakini samehe. Mwambie kama hauna gari lazima udharauliwe, lakini samehe. Mwambie kama hauna nyumba lazima udharauliwe, lakini samehe. Usibishane na sentensi kwamba hauna. Ukiwa hauna, hauna. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo ni unquenchable, hayakwepeki. Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie ni unquenchable, yani hayakwepeki. Yani huwezi kukwepa. Mkono mtupu, hata Waswahili wanasema haulambwi. Haulambwi. Sasa angalia, wakati mkono mtupu haulambwi, kuna kitu usipokaa makini sana unaweza ukakikosa. Na wengi huwa wanakosa hapo kwa sababu wanaleta ushindani. Ukiwa hauna ni hauna, usishindane. Kuwa mpole. Mimi nikijua kwamba sina, ninaondoka naenda chumbani, ninaanza kulia na Mungu. Na kuna siku niliwafundisha hapa, niligunduaga kwamba Yesu naye alikuwaga maskini, hana kitu. Nenda kasome Mathayo, ilikuwa ni ngapi? 17:23, si ndivyo? Utaenda pale utakuta Yesu alipofika kwenye nchi yake mwenyewe, wale wa jamaa wakasema, huyu si mwana wa seremala. Unaelewa? Amepata wapi elimu ya namna hii? Kwa hiyo Yesu naye alishadharauliwa. Alipodharauliwa alifanyaje? Alipiga kimya na kusema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Mungu akikuinua hauna muda wa kuwajibu watu kwa maneno. Kadiri unavyotumia kinywa kuwajibu waliokuumiza, ndivyo kadiri ambavyo unabana neema juu yako. Nakwambia ukweli, kuna watu wengine wakishabarikiwa wanaanza kukitumia kinywa chao kuwajibu watu. Mungu ameshawajibu kwa matendo, achana na maneno. Mwambie mwenzako, Mungu akishajibu kwa matendo yatosha. Yaani Mungu akishasema Prosper ni mkuu wa jimbo, haina haja mimi kumwambia mtu sasa ndio mkuu wa jimbo mimi. Haina haja. Yaani tayari ameshajibiwa. Kama ni vidonda vya tumbo vimeshampata, hauna haja ya kumwongezea. Usihusike na kifo cha mtu aliyekufa, kwa sababu ameshakufa, unamuua tena. Daudi alijua kwamba huyu jamaa alipolala ni nusu ya kufa, siwezi kumalizia aliyekufa. Mungu wangu we. Mgeukie jirani yako mwambie usimalizie aliyekufa. Mwambie tena usimalizie aliyekufa. Kuna watu mnashiriki kummalizia aliyekufa. Yaani kuna watu moja kwa moja unaelewa tayari wameshindwa. Yaani wameshindwa tayari, hawawezi kuvuka hapo. Imeshakuwa, lililoandikwa limeandikwa bwana. Kama imeandikwa Prosper ndiye mkuu wa jimbo, tayari haiwezi kubadilika, tayari imekuwa. Kama walikutesa ni zamani, kama Mungu amekupa tayari imebadilika. Tambia kile Mungu alichokupa, wala usiharibu watu wengine kwa jina la Yesu. Tayari imekuwa. Bwana asifiwe. Daudi anasema aliyempa usingizi Sauli ni Mungu. Mimi siwezi kumalizia.
Mungu aliyempa usingizi na ammalizie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikasema msamaha sio kitu kirahisi sana, sio kitu kirahisi sana, kwa sababu wanaosamehe wameumizwa. Na ndani ya msamaha kumebeba neema. Kadiri unavyosamehe ndivyo kadiri unavyofungulia baraka. Watu ambao wanaiona neema na utukufu wa Mungu ni watu ambao wanaongoza kwa kusamehe. Na hauwezi kuugua pressure kama unasamehe. Hauwezi kuugua kisukari kama unasamehe. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Mgeukie jirani yako, mwambie hakuna asiyeumizwa. Mwambie tena hakuna asiyeumizwa. Na hata sasa hivi yawezekana una majeraha ndani. Yaani dakika 3 zilizopita umetoka kuumizwa. Unasamehe. Sasa angalia Luka 17 mstari wa kwanza, maandiko yanasema akawaambia wanafunzi wake, hebu sema, anasema makwazo hayana budi kuja. Hebu sema makwazo hayana budi kufanyaje? Makwazo hayana budi kufanyaje? Kuja. Yaani huwezi kukwepa makwazo, yapo tu. Watakukwaza, utakwazika. Wewe hutaki kukwazika, wewe ni nani? Yaani kwa nini hutaki kukwazika? Wewe ni nani usiyetaka kukwazwa? Makwazo hayana budi kuja. Andika kwa kalamu nyekundu, pigia mstari pale, sema makwazo hayana budi kuja. Kwa hiyo kwa nini unaliaga kwa sababu ya makwazo? Fulani amenikwaza, yani hata hamu ya kanisani sina. Pepo hilo tayari limekuingia. Unapokwazwa, hamu ya kanisa inatakiwa iongezeke. Mwambie mwenzako, kila unapokwazwa hamu ya maombi inatakiwa iongezeke. Yaani kadiri unavyokwaza ndivyo hamu ya maombi inakuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine wanafikiri kwamba maisha yako kwenye kusoma. Mimi sikufundishi uache kusoma, ila maisha hayako kwenye kusoma. Kuna waliosoma hawana maisha, na kuna ambao hawajasoma wana maisha. Maisha yako kwenye mikono ya Mungu. Umeelewa eh? Maisha yako kwenye mikono ya nani? Ya Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo nilichokuwa nataka ukione ni kwamba Mungu ndiye ambaye anatupa vitu. Ametufanya jinsi tulivyo. Kwa hiyo kama ametufanya jinsi tulivyo, yeye anajua kuvilinda hivi vitu. Ndio maana Daudi anajua ufalme sijajipa. Mimi kumuua Goliati sio mimi, kuimbiwa kwamba ameua makumi elfu, ule ni wimbo wa Mungu. Kuna wimbo kutoka mbinguni jamani, ambao Mungu ameuanzisha. Yaani kwaya master ni Mungu. Na kuombea katika jina la Yesu, wimbo ukatungwe kutoka mbinguni juu yako. Mungu akutengenezee wimbo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na huo wimbo ukiimbwa lazima uwakere watu. Kadiri unavyowakera huwezi kuwaponya, uache uwakere. Umeelewa? Na unapowakera ndio wanaleta nini? Makwazo. Makwazo hayana budi kutokea kwa sababu ya wimbo unaoimbwa juu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sikiliza, kadiri makwazo yanavyotengenezwa ndivyo kadiri neema inavyoachiliwa. Kwa hiyo viwango vya makwazo ni viwango vya neema. Mgeukie jirani yako, mwambie viwango vya makwazo, mwambie ndivyo viwango vya neema. Mwambie unaelewa hiyo au umezira tu? Umevimba tu mdomo, nakerwa sana. Jinsi unavyokerwa ndo neema inavyoongezeka. Jinsi wanavyosema kwamba haolewi ndivyo jinsi ambavyo unaukaribia muujiza. Jinsi wanavyosema hajengi ndo jinsi ambavyo unaukaribia muujiza. Biblia inasema ya kwamba, na watu wanasema pia ya kwamba jinsi giza linavyokuwa kubwa ndivyo asubuhi inavyokaribia. Asubuhi yako iko mbele yako katika jina la Yesu. Mstari wa pili asema, ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wapo wadogo hawa. Mstari wa tatu, jilindeni kama ndugu. Hebu sema jilindeni kama ndugu. Akifanyaje? Akikosa unafanyaje? Akitubu, akikosa unamuonya, akitubu unafanyaje?
Unamsamehe. Swali likaja, anikosee mara ngapi ndio nimsamehe? Anikosee mara ngapi ndio nifanyaje? Nimsamehe. Vitu vigumu vinaendelea sasa. Na kama akikukosa mara saba, hebu sema na kama akikukosa mara saba katika siku na kurudi kwako mara ngapi? Akisema nimetubu, msamehe. Haya, swali, kosa lipi? Maana hajamalizia, amesema na kama akikosa mara ngapi, akirudi akifanyaje? Unatakiwa kosa lipi? Hamna makosa ambayo unasemaga hili kwa kweli hata Mungu hahusiki. Hili ni la kwangu na yeye. Haiwezekani. Hichi ni kigumu sana. Yaani hichi niachieni tu mimi kwanza. Mungu nitamrudia nitubu, lakini hii nimalizane kwanza. Bwana asifiwe. Wangapi walishawahi kumalizana kwanza alafu akaja kutubu baadaye? Hongera sana. Ulipomaliza ikawaje? Mimi nakwambia hivi vitu sio vyepesi. Nisikilize. Hapa Biblia haijawekwa wazi, maanake yalikuwa ni mazungumzo ya Yesu na wanafunzi wake. Kama ni mazungumzo ya Yesu na wanafunzi wake, hapo waliongelea kila kitu. Baadaye mitume wakashtuka, wakasema ngashtuka machale kundesa. Umeelewa? Ukitaka kujua kuna ngashtuka machale kundesa, twende mstari wa 5. Twende mstari wa 5 ndio utajua mambo yalikuwa sio ya kawaida. Mstari wa 5 tusome pale. Mitume wakamwambia, hebu sema mitume wakamwambia, Bwana tuongezee. Wakamwambia Mungu. Sasa hawezi kusema tuongezee imani kama hawajaambiwa. Kwanza akaambiwa, ukimkuta mtu amemuua mtoto wako, mwite nyumbani kwako, mpikie ubwabwa ale aende. Wakashtuka, ukimkuta mtu kwenye chumba chako na mke wako, huyo ni jirani yako mwema, umsamehe. Wakasema we, ukikuta mtu amechukua gari lako akalitia moto akaenda zake, mtafute, mpe 2000 ya chai. Waambia Baba, mambo yamegoma hapa, tuongezee imani. Tuongezee nini? Tuongezee. Sio kitu chepesi mjomba. Wakamwambia Mungu, hili halivumiliki. Maana nataka kumwambia Baba, tumekaa na wewe muda mwingi sana, umetuelekeza mambo mengi sana, tumejua kwamba kwa akili zetu tunaweza, lakini kimfumo ambao tunatazama kwenye ubongo, fuse zimekata Baba. Kuna vitu vigumu haviwezi kubebeka, na hivi visivyobebeka ndivyo ambavyo shetani amevigeuza fimbo ili kutumaliza. Vitu visivyobebeka. Najua kuna watu wako hapa wana vitu visivyobebeka, wana majeraha yasiyobebeka. Siku moja niliita watu mbele kuombea, nikaona mtu analia, anaomba, analia. Nikamwambia Mungu anaweza kusaidia. Ananiambia mchungaji hujui, mchungaji hujui. Yaani analia, anamtafuta Mungu. Yale maombi ambayo namuombea, yeye anajua neno moja tu kwamba sijui anachokipitia. Na kweli sikujua, ila ilikuwa ni maumivu makubwa ambayo bila kubustiwa utaboi. Wanamwambia Mungu, tunapojitazama kwa imani hii tulionayo, hamna kitu kinawezekana. Sio? Ndio maana nikasema kitu msamaha, kumtangazia aliyekukosea msamaha sio kitu kirahisi, maana mpaka unamwambia nimekusamehe, amekuumiza kweli kweli. Afu Biblia inakwambia eti amekukosea mara 7, kosa hilo hilo kwa siku. Maanake ulikuwa una watoto 7, umeenda nje kurudi, wa kwanza amekatwa panga, akakwambia nisamehe anko, na unamwambia nenda nimekusamehe.
Unaenda unarudi unakuta wa pili amekatwa panga. Anakwambia nisamehe. Hivi inakuja. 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 Haiwezi kuja. Na kwa nini sasa? Nikasema kwa sababu zipi zinafanya kumtangazia mtu msamaha iwe kitu kigumu? Jana nilisema ni jambo moja. Naomba nitaje mambo mawili alafu tuombe hapo. Kwa nini kumtangazia mtu msamaha inakuwa ni jambo gumu sana? Yaani kwa nini mtu anashindwa kusamehe? Kwa sababu ya hilo la kwanza ni imani. Kasema mtu anashindwa kusamehe kwa sababu anatumia kuto kusamehe kama mbadala wa lile jambo baya alilofanyiwa au usaliti aliyofanyiwa. Kwa hiyo ametelekezwa na mtoto wake akaachwa. Akasema mimi huyu mtu simsamehi na nikikutana naye njiani siongei naye. Kwa hiyo anamziria, anafikiri kwamba anaponya yale maumivu. Msamaha, yani maumivu hayaponywi na kumziria mtu. Maumivu hayaponywi na kutokuongea na adui yako. Unaweza usiongee naye, lakini bado ukawa unaumia moyoni. Jambo la pili, kwa nini watu wanashindwa kusamehe? Kwa sababu wengi wanafikiri ni dawa ya jeraha lililosababishwa kwenye moyo. Anachukulia kama ile kutokusamehe ni dawa ya jeraha. Ukifika kwenye hiyo stage ukaona hauna dawa nyingine zaidi ya kutokusamehe, una hatari sana. Na shetani ameng'ang'ania hapo, usisamehe, usisamehe. Na ubaya ni kwamba ni watu wako kanisani, ni waimbaji wa kwaya, ni waimbaji wa praise team, ni wazee wa kanisa, ni wachungaji kwa waumini, wamegoma kusameheana, lakini bado wanaita jina la Bwana. Nisikilize, unaweza ukaliita jina la Bwana lakini halina maana kama haujasamehe. Maana Biblia inasema mstari wa Luka 6:37, Luka 6:37 inazungumza habari ya kuachilia ili uachiliwe. Kwa hiyo wewe umeshikilia watu, umeshikilia vitu kwenye moyo, unaona kama umeziba lile jeraha pale. Nisikilizeni, Biblia inasema na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Biblia inajua mazingira ulio nayo, kwamba mahali unapokaa umejeruhiwa, umeachwa, umetelekezwa, umetukanwa, umefanyiwa ubaya. Mungu anajua, yeye ndiye dawa ya jeraha la moyo wako, sio kutokusamehe. Wengi tumeshindwa kusamehe, na kadiri unavyokaa bila kusamehe ndivyo unavyochelewesha baraka na neema kwako. Kwa nini? Turudie Luka 6:37. Kadiri unavyokaa na jeraha ndani yako ndivyo unavyosababisha mambo yako kuchelewa. Luka 6:37. Biblia inasema hivi. Biblia inasema mstari wa 35 nitaanza. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo. Unaposamehe usitegemee yule unayemsamehe kukulipa. Unaweza ukamsamehe mtu hata asiseme asante, anaondoka. Kwa sababu kuna watu wengine wanakukosea alafu wanafikiri wewe ni gogo. Hata mnapokopesha msitegemee kupata malipo. Msamaha ni kama mkopo. Msamaha ni kama nini? Mkopo. Kwa sababu ukimkopesha Mungu anakulipa. Unaniambia mchungaji, kwa nini unasema msamaha kama mkopo? Kwa sababu Daudi Alipomkamata Sauli kwenye mikono yake na akamuona mbele ya macho yake, akamwambia mimi sinyoshi mkono wangu kukuua. Akakopesha kwa Bwana, akasema na huyu mtu ataenda vitani, atakufa huko, kwa sababu alitoa mkopo, ule mkopo ulizaa. Maandiko anasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 31, ndipo Sauli akaenda vitani, vita vikawa vikali, wakafa watoto wake mbele yake, na yeye akauangukia upanga wake akafa. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alipomsamehe alimwachia Mungu afanye kazi. Mara nyingi tunapowasamehe waliotuumiza vibaya, tunaachilia upana wa Mungu kufanya kazi. Wasamehe wote, Mungu akushughulikie. Wasamehe wote, Mungu ashughulike na wewe. Yaani maana yake jaribu kuwapuuza wale wote ambao wanafanya vita na wewe na kukuumiza wewe. Kadiri unavyowasamehe ndivyo unaachilia mapana ya Mungu kuingilia kati. Maana msamaha ni mkopo, kopesha. Kwa hiyo yeye unayemsamehe, usije ukamsamehe mtu kwa sababu utaenda kunywa chai kwake. Hiyo sio msamaha. Msamehe mtu kwa sababu umemsamehe bure. Bwana asifiwe. Na unapoweka msamaha unaliachilia deni kwake. Na ndio maana watu wote ambao wanasamehe maadui zao huwa wanaishia pabaya. Hakuna mtu aliyetangaziwa msamaha, aliyetendewa ubaya, akatangaza msamaha kutoka moyoni akakaa vizuri. Mimi nakwambia kadiri unavyojifanya mbabe ndivyo kadiri. Jamani, wakuachie uhai. Hivi vitu wanaweza wakavichukua, sio vya kudumu. Msishindane jamani, msishindane. Yaani ni haki yako sawa. Unajua kuna mtu anasema ni haki yangu siwezi kukubali, ni haki yangu siwezi kufanyaje, siwezi kukubali. Kuna vitu vinaumiza mno, lakini kwa sababu ya msalaba unamwambia Mungu nimeacha. Mungu wetu sio kiziwi. Yaani Mungu sio kamhesabu kwenye miaka, hata kama itakuwa ni miaka 10 baadaye, yeye ni Mungu anajibu na amejibu kwa wakati. Mimi ninakuombea kila maumivu ambayo yamesababishwa kwako, fanya kumkopesha Bwana. Mwambie Mungu, mimi nawasamehe, siwahesabii kama wamenikosea, wamenidharau sana Mungu, ila mimi nimewasamehe. Bwana asifiwe. Tumeumizwa mara nyingi sana. Kwa hiyo 37 anasemaje hapo? Anasema hivi, 35 anasema tumemkopesha Mungu. Mstari wa 36 anasema basi iweni na huruma kama baba yenu alivyo na huruma. Hebu sema basi iweni na huruma kama baba yenu alivyo na nini? Na huruma. Mungu akulipe kadiri ya ulivyovumilia. Mungu akulipe kadiri ya ulivyoyabeba hayo yote. Nimesema hivi, hakuna aliyebeba maumivu, hakuna aliyebeba uchungu alafu Mungu hajampumzisha kwenye huo uchungu. Na kuombea katika jina la Yesu, yamkini ni leo, yamkini ni kesho, ila Bwana atakutana na wewe.